Karibu sana. Kutoka Kenya.
President of Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewashauri wabunge wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola kuharakisha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwani ina nafasi kubwa ya kuleta maendeleo. Amesema hayo wakati akifungua mkutano wa 50 wa mabunge ya Jumuiya ya Madola katika nchi za ukanda wa Afrika visiwani hapa.
As a matter of fact, promoting the use of application of ICTs by developing e-parliament in our countries is a vital steps in enhancing the three core functions of parliaments, namely legislation, representation, as well as the power to monitor and oversee various government organs, which you legislators simply call them as oversight.
Rais Dr. Shein amesema kwamba iwapo teknolojia ya habari na mawasiliano itatumika ipasavyo, hasa katika kuimarisha kazi, data mbalimbali, hatua hiyo itarahisisha suala zima la kufanya maamuzi kwa wakati na kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Pamoja na hayo, Dr. Shein amefahamisha kuwa jambo muhimu linalofaa kuzingatiwa ni uwazi, demokrasia, uwajibikaji na utawala bora katika kuyaongoza mabunge hayo bila kukiuka sheria na taratibu zilizopo. Mwenyekiti wa Bunge la Afrika Mashariki Justin Muturi anaelezea jinsi ya kuongeza uhuru na demokrasia katika mabunge yao.
Voicing the needs and aspirations of the people that we represent, we must adopt to this mode of communication and delivery of services, even as we facilitate democracy and promote good governance in our countries.
Job Ndugai ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kwamba pamoja na mambo mengine, mkutano huu uliofanyika Zanzibar, Tanzania kwa mwaka huu umetoa fundisho la kwamba zipo fursa za utalii nchini Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo ni vyema Zanzibar ikawa na kumbi za kimataifa za mikutano, hali ambayo itaongeza pato la uchumi wa nchi. Huku spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar akiona matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano pia inaweza kupunguza gharama za matumizi ya miti kwa kutengeneza karatasi. Sambamba naye mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud.
Unatupa heshima kubwa kama Watanzania, maana mabunge yote ya Afrika ya Jumuiya ya Madola yanajua kwamba mkutano huu unafanyika hapa Tanzania na kipekee unafanyika hapa Zanzibar. Na sisi tumejifunza jambo moja kubwa sana hapa, na tungependa kuishauri Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mikutano hii hufanyika kila mwaka kuzunguka nchi mbalimbali za Jumuiya ya Madola. Tumeifanya Afrika Kusini, Botswana, Ghana, Nigeria, Rwanda, Kenya, Uganda, Afrika nzima tumekuwa tukiifanya kwa mzunguko. Lakini mkutano huu ambao umefanyika Zanzibar, mahudhurio yake hayajapata kutokea. Ni makubwa na wamekuja viongozi wenyewe bila hata uwakilishi, maspika kutoka kwenye mabunge na manaibu spika na mabunge yale mengine. Kwa kweli mahudhurio ya mkutano huu wa Zanzibar ni makubwa sana. Kwa hiyo tumejifunza nini? Tumejifunza kwamba Zanzibar katika utalii wake kuna eneo inatakiwa kuliongeza la utalii ambao wenzetu wanaita conference tourism. Zijengwe kumbi za kisasa za mikutano ya kimataifa, na wahakikishieni mikutano hiyo itakuwa inajaa, na kwa maana hiyo tutakuza uchumi wetu kwa kupata kipato zaidi katika eneo hilo la mikutano, utalii wa mikutano.
Na tatizo hilo ninaamini kuwa serikali imeliona na italifanyia kazi. Kwa sasa kumbi tulizonazo tunazo za kuchukua mpaka watu 300, 350, lakini bado tuna fursa, na ndio maana tunatangaza kila siku fursa za watu kuja kuwekeza zaidi, na moja ya eneo la kuwekeza ni uwekezaji katika kumbi za mikutano au conferencing tourism. Kwa hiyo jambo hilo lipo na fursa zipo. Eneo la maeneo huru Fumba lipo, na linaweza kutumika kwa ajili hiyo.
Lengo hasa ni kwenda kwenye mambo ya kisasa katika uendeshaji wa mabunge. E-Parliament itasaidia hata uokoaji wa misitu yetu, sababu karatasi tunazozitumia zinatengenezwa kutokana na misitu, lakini tukianza matumizi ya hizi zana za elektroniki kwa ajili ya kuendesha shughuli hizi kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumeokoa misitu ambayo inavunwa kwa ajili ya kututengenezea karatasi zije kwenye meza zetu tuweze tufanye mambo haya.
Mkutano huu utadumu kwa siku 3 hapa Zanzibar, ambao umekuwa ni mfano kwa kuhudhuriwa na watu wengi zaidi. Umeshirikisha zaidi ya wajumbe 400 kutoka katika nchi 19 za Jumuiya za Madola kanda ya Afrika. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.